Na sasa tuelekee Nyeri ambapo viongozi wa kidini katika kaunti hiyo ya Nyeri wanafanya hafla ya maombi ya kaunti ambayo huwaleta pamoja viongozi wa kidini na washikadau kutoka sekta mbalimbali. Hafla ya leo ya maombi inaongozwa na mke wa naibu rais Rigathi Gachagua ambaye ni mchungaji Dorcas Rigathi. Clement Masombo yuko kwenye hafla hiyo na anatujuza zaidi kutoka kaunti ya Nyeri. Tuungane naye moja kwa moja. Clement Masombo, sijui ni yapi zaidi yanajiri kuhusiana na tukio hilo?
Naam, ni kweli kwamba kwa sasa tunavyozungumza ni kwamba hafla hiyo ya maombi inaendelea na inaongozwa na mke wa naibu wa rais Rigathi Gachagua ambaye ni mchungaji Dorcas Rigathi, na kwa sasa viongozi mbalimbali wanaendelea kutoa zile hotuba zao, na hii ni hafla ya 9 tangu walipo kaunti ya Nyeri ilipoanzisha hii shughuli ya kufanya maombi kila mwaka. Ni shughuli ambayo huwa inafanywa, ni hafla ambayo hufanyika kila mwaka, na siku ya leo bila shaka imewaleta viongozi mbalimbali. Tunazungumza kuhusu viongozi wa kidini, wanasiasa, wafanyabiashara na washikadau kutoka sekta zingine nyingi tu ambazo wamekusanyika hapa. Nakumbuka kwamba hafla hii ya leo inafanyika wakati ambapo kuna mdahalo mkubwa kuhusu udhibiti wa makanisa, udhibiti wa mashirika mbalimbali ya kuabudu, wengi wakisema kwamba kuna wale ambao wanasimamia mashirika mbalimbali ya kuabudu wamekuwa wakitumia vibaya ule uhuru wa kuabudu kama ilivyo kwenye katiba ya Kenya. Na kwa sasa nataka nizungumze na baadhi ya wale ambao wamefika hapa tu kwenye hafla hii, watueleze wao wanahisi vipi. Tuanze na wewe Bishop, utueleze jina lako, unasimamia kanisa lipi na kwa sasa katika hafla kama hii ya leo umuhimu wake ni upi?
Kwa majina naitwa Bishop Dr. Stephen Mwaniki. Kwetu ni hapa Nyeri na mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ile ingine ni kusema ni asanti kwa vile tumekusanyika hapa tukakuja kwa hii maombi inatengenezwa na the Ecumenical Council of Bishops led by Bishop Dr. Wanjohi, I being the treasurer of the same. Tunakuaga naye kila mwaka time like this one, nakuwa naye time like this one, na kwa hivyo this is the ninth one and we had this one last year a time like this one, na kwa hivyo sasa hii ni ya tisa na tunasema ni asante, tumeona mkono ya Bwana. Yeah, kwa hivyo tunakujaga tu kwa maombi ya county, inaitwa County Prayer Breakfast, lakini we also cover the larger Kenya because tunaitaga hata viongozi wa kutoka outside the county, even at the national level. Yes.
Na Bishop, hafla hii ya maombi ya mwaka huu bila shaka inafanyika wakati ambapo tumeshuhudia wito kutoka kwa baadhi ya viongozi wa kanisa, wanasiasa wakisema kwamba ipo haja sasa ya serikali kubuni zile sheria ambazo zitakuwa zinadhibiti makanisa na viongozi wengine wa kidini. Wewe unahisi vipi?
Well, wakati huu tuko na changamoto kubwa sana kwa sababu tunajua kuna mambo hii ya Mackenzie. Hiyo imetuletea shida na changamoto kwa sababu tunajua kuna watu wanapiganaga na dini na wanapiganaga na kanisa na neno, na sasa wengine wanatafuta pengo tu ya kuingilia. Sasa kwa hivyo wakati kumetokea hii changamoto, najua wapiga dini, wapiga Ukristo na msemo wa kikanisa wamepata mwanya, lakini kile mimi ningesema Mackenzie na ile amefanya, that one is evil, that one is nobody can, we can, as a church we cannot support that. What I may say personally na kanisa ni kusema Mackenzie hiyo amefanya ni kitu inataka serikali iingie kwa undani na isiigizwe siasa ya aina. Siasa ni kusema, tukisema tunataka kusukuma kanisa kwa kona, hiyo mambo haitajulikana exactly what happened. Like today I was praying for the judiciary as a prayer, one of the prayer items, na tuliwaombea wawe na hekima ili wakakatia jambo la ukweli. Na kama kuna jambo mimi nimeshafanya, siwezi kusema hata ndugu yangu afunge miaka 5, mimi nifungwe 5 kwa sababu nilikuwa nimefanya kosa ya miaka, nikaambiwa nitakuwa jela kwa miaka 10. Kwa hivyo mtu atuigize, usiigize hii siasa. Let us treat Mackenzie as a criminal, As a person who should not be released, he should remain to behind the bars, kwa sababu tunaona hiyo ni kujihusisha na mambo ya kusema ati ni wa kanisa, lakini hiyo sio mwenendo ya kanisa.
Haya, shukran Bishop. Kwa kifupi unasema kila mtu ataubeba msalaba wake kama ilivyo kwenye maandiko matakatifu.
Yeah.
Shukran sana. Wewe mheshimiwa, unahusika pale katika bunge la kaunti ya Nyeri. Je, unadhani ipo haja ya kubuni sheria za kudhibiti makanisa na viongozi wa kidini?
Wacha niseme sheria iko, na ukiangalia katika katiba yetu ya Kenya kuna ile mpangilio ambayo imewekwa kwa katiba ambayo inaruhusisha makanisa kuwa pale. Ile tunasema ni kwamba ukijua wahalifu wako kila pahali. Ukiangalia mpaka hata sisi politicians utapata kuna baadhi yetu ambao ni wakora, na haisemekani kwamba mmoja akifanya yale matendo ambayo ni ya uhalifu pia inakuwa inaweza kusukuma pia kwa wale wengine hawakuwa pale. Kumbuka mambo ya Mungu ni mambo ambayo tunafaa kuiangalia sana. Taifa hili tangu ilikuwa hapa tumekuwa tukiwa watu ambao wanamtii Mungu, watu ambao wanamwabudu Mungu, na kwa hivyo hatuwezi tatiza mambo ya Mungu, mambo ya dini, mambo ya kanisa ili tuweze kulaumu kila mtu. Kumbuka hata wakati Al-Shabaab waliweza kuanza kutuvamia pale mwaka wa wakati wa Mwai Kibaki akiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, mambo yalianza kuenezwa ya kwamba Waislamu ambao wako pale ndio wanaweza kuwa wakitumika sana kueneza mambo ya terrorists, lakini tuliweza kuweka dini kando, tukapigana na Al-Shabaab kama wahalifu na kwa hivyo kama terrorist. Na kwa hivyo mimi maombi langu ni kwamba Wakenya tuweze kutii kanisa, tuweze kuangalia mambo na ile uangalifu ambayo inahitajika ya kisheria. Mtu akifanya jambo ambalo ni kinyume cha sheria aweze kuchukuliwa hatua mara moja. Na ile mimi ningesema kwamba kabla hata tushike ule huyo Mackenzie, wale ambao wako pale, wale tunaita watu wa nyumba kumi, wanafaa kuwa walilala kazi yao. Ukiangalia ule mtu ambao pale chini kabisa kiwango cha serikali ni assistant chief, huyo saa hii anafaa kuwa pia yeye amekamatwa. Tukiangalia mtu kama chief wa hiyo eneo pia yeye akuwa amekamatwa, ili haya maneno tunaweza kuchukua kila mtu ambao wako katika uongozi katika kiwango chochote cha serikali anachukua jukumu lake na ile mambo amepewa na serikali kufanya anafanya vilivyo. Kwa hivyo mimi nitasema hayo maneno yaangaliwe na serikali, wale watu wa upelelezi wako pale wafanye ile kazi wanafaa kufanya ndio ukweli ufanyike.
Okay, shukran sana. Bila shaka huyo ni Mheshimiwa Kariithi Wambui na Bishop Mwaniki wakisema tu kwamba hili ni swala ambalo serikali inafaa kuzamia kwa undani zaidi ndio posa wapate ukweli, na kwamba wale wote ambao kwa njia moja au nyingine walizembea kazini pia nao wachukuliwe hatua, hata Mackenzie na wahusika wake pia wanapoendelea kukabiliana na mkono wa sheria, wale wengine ambao pia wanaonekana kama walizembea kazini pia wachukuliwe hatua. Kwa hivyo hii ni taarifa ambayo sisi tutakuwa tukifuatilia hapa hadi wakati ambapo hafla hii ya maombi itakapokuwa ikikamilika wa kesho.
Naam, asante sana mwanahabari mwenzangu Clement Masombo, bila shaka kutoka maeneo yale ya Nyeri. Tuelekee mapumzikoni, taarifa za yanayojiri tunarejea.